Haya. Haya. Wanguru oye! Wanguru oye! Ngurubani oye! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie, ona ciathira kara, ona twatũrio nĩ Kasongo, ona oraga Gen Z, ona thũkia mũcere, nĩ ndoka nyũmba, nĩ ndoka, nĩ ndoka nyũmba, tũcire, nĩguo, nĩ ndoka nyũmba. Harambee! Atĩrĩ andũ aitũ, ndoka ĩ, tũcire, tũtananjia cira rĩ, ndĩrenda kũmenya atĩrĩ, andũ a Mwea rĩ, mũrauga atĩa? Ate mũnasemaje? Ate Mwea muna Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende, Kasongo aende. Andũ aitũ nĩ ndoka nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ Mwea, nĩguo ndoka twaranĩrie, nĩguo ndoka twaranĩrie, nĩguo Mwea oye, Mwea oye. Nataka hii mabango muweke chini kidogo, hii mabango, wacha hiyo vuvuzela kidogo, tusikizane. Ndĩrenda twaranĩrie maũndũ matatũ mana, nĩguo, nĩguo. Wa mbere, wewe ngoja hapo. Wa mbere andũ a Mwea, ndoka njonokete, nyinamĩtie maitho, ngĩũka gũcunga mũhera, tondũ manini ndamũreheire Kasongo agĩtũhinyĩrĩria, maniĩ ndiamenyaga nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Okire na kĩrĩkanĩro akiuga mwathani agocwo, kumbe arĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake. Ndahoya mũndekere, nĩ mwandekera, nĩ mwandekera, nĩ mwandekera. Niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩ mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu, tondũ mũjumbe ũyũ wanyu wĩtagwo Mary Maingĩ no nĩ ndamũrehire, nĩguo agĩtuĩka kunda ngũtũme ya Ruto, agĩtiganĩria andũ a Mwea. Ndoka kũhoya mũhera, nĩ mwandekera, nĩ mwandekera. Andũ aitũ gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Ndĩrenda mahĩtia ma Kasongo macio twĩna inyuĩ nĩ tũkũrũnga. Kasongo ainũke, ainũke kana ndakainũke, aumĩrie kana ndakaumĩrie. Namo mahĩtia ma Mwea na inyuĩ nĩ mũkũrũnga, nĩ mũkũrũnga. Huyu Mary Maingĩ ni one term, si one term? Huyu Mary Maingĩ aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Mary Maingĩ aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Kwa nini tunasema Kasongo ni one term? Kwa nini one? Eh? Kwa nini? Ni mwizi? Si ni mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu hospitali? Nani ameharibu ukulima wa mchele? Nani ameharibu kila kitu? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Harambee! Harambee! Nimeona gavana wenu Ameita wamama jana, anasema asisirigijia kuja, asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, ngoja kidogo. Katika siasa ya Kenya, hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Si hii ni bedroom ya Riggy G? Hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Harambee! Harambee! Ile mambo niko naye ya kwanza, sikiza kidogo. Mukira kide mutaririe. Mukira kide mutaririe. Nyinyi vijana ngoja kidogo, tuko na maneno muhimu. Economy ya Mwea ni mchele. Kweli ama uongo? Mimi nilipokuwa ofisi kabla Kasongo kunifukuza akisaidiwa na mbunge wenu, nilikuwa nimehakikisha ya kwamba mchele ya Mwea inauzwa kwa KNTC, ndio inakuliwa na wanajeshi, inakuliwa na mahospitali, inakuliwa na mashule, na watu ya Mwea wanapata kitu yao. Tangu nitoke, Kasongo amesema mchele ya Mwea haina maana katika Jamhuri ya Kenya, na amesema mchele ya Mwea hawezi toshea kwa wheelbarrow. Amepanga kuleta mchele kutoka Pakistan 500,000 tons. Saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa store, na hiyo mchele inaletwa duty free, ndio watu wa Mwea waumie. Sasa iko haja gani wewe Kasongo na vibaraka wako kutoka hapa Kirinyaga unaenda kuleta mchele kutoka Pakistan, saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa mastore? Umefanya hivyo kwa sababu unachukia watu ya Mlima Kenya. Wewe umekuwa kama Moi na umeamua ya kwamba uhangaishe sisi kiuchumi. Huyu Kasongo aliita viongozi wenu wa Kirinyaga, wakiweko gavana Mheshimiwa Mary Mainge, Mheshimiwa Wagichogo, Mheshimiwa Wadia, akawaketisha chini, akawaambia mimi nataka nilete mchele kutoka Pakistan tufanye biashara. Na ile mfanyi biashara ako Eastleigh, ni business partner wa Kasongo. Kasongo akaambia gavana wenu na wajumbe wenu, nyinyi msijali hao watu ya Mwea, muachana na hawa. Mimi katika ile pesa nitapata, kila mmoja wenu atapata milioni 20 na nyinyi mnyamaze. Harambee! Harambee! Wale watu, ngoja hiyo vuvuzela kidogo. Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga. Wale wajumbe wamekataa mambo ya Kasongo ni Gacheri pamoja na Seneta Murango, hao ndio wamekataa mambo ya Kasongo. Na mimi niseme, mimi naona napiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe wanashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Tumetoka hapo. Mimi nilikuwa nimepanga pesa nikiwa deputy president.
Shilingi milioni 400 ya kuja kutengeneza farm roads yote hapa kwa mashamba yetu ya mchele Mwea. Tangu nitoke hiyo pesa, Kasongo na governor na wajumbe wamekula hiyo pesa. Ni mwizi si mwizi? Mimi niseme hapa Mwea kuna mchele nilisaidia ikachukuliwa na KNTC. Tangu nitoke hawa watu hawajalipwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Tukiwa hapa tulifungua pale Thiba Dam, maji ikuje hapa ya kutosha, maji inafanywa rationing, ndio watu ya Mwea waumie, ndio wakuwe maskini. Sisi tulikuwa na hapa Kemri, hapa Wamumu, serikali ya Uhuru Kenyatta ikapitisha bilioni 20 ya kujenga Kemri, hospitali ya kisasa, mambo ya research, ndio watoto wetu hapo wapate Mwea. Hiyo 20 billion Kasongo, Waiguru na wajumbe wamekula hiyo pesa, hiyo hospitali imekwama. Harambee! Harambee! Unajua wanataka watu ya Mwea wakuwe maskini, ndio wakuwa kituma ile mtu naitwa Soprano akuje kupatia nyinyi 1000 moja mpigie magoti. Watu ya Mwea hawataki kupewa pesa, wanataka wajifanyie kazi, wauze mchele yao, wapate mali yao, wakuwe na heshima yao. Harambee! Harambee! Maendeleo yote hapa Mwea imesimama. Mimi nashindwa, naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Mimi nauliza, mimi nakuuliza wewe Mumbi, mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele, Kasongo aone aibu. Mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo akule pesa ya Kemri, mbona hujapanga akina mama wapige kelele? Lakini ukisemekana wewe ni msaliti, wewe ni mtu ya Kasongo, ati unataka kutuonesha kiburi. Mimi nakwambia mumekasirika kwa sababu nimeanika nyinyi. Wewe umepanga chama wheelbarrow hapa Kirinyaga ya kuja kuconfuse watu wetu. Nyinyi mnaweza kuwa confused. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, hiyo chama ndio ngao ya Mlima Kenya. Neo goito na mwegito witu. Na mimi mtu asinisukume ati niuze chama yako. Wewe kuja uza chama yako. Si ndio? Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ andũ aitũ, thĩna ũrĩa mũno tuonete mũnene nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ na kunda ngũtũme cia Ruto. Atĩ magavana wanyu na MP maraikarire thĩ na Ruto, maraheo mbeca mũcere ũrehwo kuma Pakistan nĩgetha muone thĩna. Atĩ andũ a Kirinyaga bonus ĩrarĩirwo nĩ Ruto ĩraga gũkinya kũrĩa Ndia na kũrĩa Gĩcũgũ na Kirinyaga Central, atongoria anyu matingĩaria. Koguo ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, tũkĩingata Ruto tũrage nyoka hamwe na matu, tuue nyoka pamoja na nini? Nyoka yetu ni gani? Nyoka ni nani? Na mayai, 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 mayai ni mjumbe wenu, si ndio? Tuue nyoka pamoja na nini? Nĩguo andũ a Mwea, niĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ kũrĩ atongoria arĩa mwathurire Kirinyaga erĩ, njamba cia rũrĩrĩ, andũ matangĩendia nyũmba itũ nda yao, andũ matangĩtĩkĩra gũtuĩka kunda ngũtũme ya Ruto. Na niĩ ndĩrenda kũmũria na gĩtĩo, seneta ũgwĩtwo Mũrango mũrũgame nake tondũ nĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ. Mũndũ ũtangĩendia andũ.
Mũndũ tangĩendia andũ nda yake nĩguo? Nĩguo? Kairĩtu gakwa getagwo Gacheri gaitũ. Kairĩtu karĩ ũrũme kararũgamire igoti-inĩ, karagiria ciana cia nyũmba itũ ciohwo, karararamaga ta cimba igoti-inĩ. Mũkahoere Ngai akarathime na mũkanyitĩrĩre. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Harambee! Harambee! Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti? Na mimi nataka niseme inyuĩ akunyanĩria rũrĩrĩ na kunda ngũtũme ngũmwanĩka ngũmũruta marima, eh? Ngũmũkora nginya kwanyu mĩciĩ. No nginya wakati umefika. Unajua huyu William Ruto juzi ameita Gideon Moi, wamekutana pale kama Wakalenjin kuongea mambo yao. Akikutana na Gideon Moi anasema ni umoja wa taifa. Mimi nikikutana na viongozi kutoka mlima anasema ni ukabila. Yeye ametupangia njama kama jamii, vile Moi alitupangia kutumaliza. Na ndio sisi tusipate shida, lazima tukae pamoja kama jamii. Na mimi nimejitolea muhanga, sitakubalia William Ruto amalize hii jamii yetu hapa nyumbani, si ndio? Na mimi sitamkubalia William Ruto agawanye mlima. Anataka kutugawanya ndio atukalia tutawale. Tunajua vile anapanga. Amepanga vyama mingi sana wa wheelbarrow alete hapa kuleta confusion. Anatafuta tu marais asimamishe hapa agawe kura yetu. Na mimi nataka niambie watu wetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Andũ aitũ twetikĩra kũgayũkanio ma nĩ Ruto nĩ twathira. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ aigana marauga tũtikũgayũkanio, tũtikũgayũkanio? Harambee! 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 Kasongo aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Kasongo ni one term, si one term? Mary Maige ni one term, si one term? Wasaliti ni one term, si one term? Hapo ndio mumesimama? Hau. Hau niho mũrũgamĩire. Nĩ ndakena mũno andũ a Mwea, nĩ ndĩramũnyoteire mũno na nĩ tũkũmũhũranĩra mũcere witũ ũgitĩrwo, barabara citũ igitĩrwo, tũingate Kasongo, tũthondeke thirikari njerũ, na niĩ mũngĩnjĩtĩkĩria hũranĩre gĩtĩ gĩa president wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Harambee! Ndĩrenda kũmwĩtĩra njamba itũ Senator Murango.
Harambee! Harambee! Mwea nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo nĩ wendo maya Ngai tũtĩkamũtirika. Nĩ mwendete Rigathĩ? Ngeithia ngeithi nĩ ũndũ wa Rigathĩ, ngeithia ngeithi nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua. Ni ngwaria maũndũ o erĩ athatũ kuma rĩrĩa twathurire thirikari ĩno tũnayo. Ũndũ wa mbere, andũ ma Mwea marĩ ma mũcere matũrĩte marĩbĩtio 5,000 eka itonekaga wĩra ũrĩa ĩrutaga. Mbeca ici igacoka igatwarwo eCitizen, igacoka ikĩiyũrwo Nairobi. Wona wakorwo mbeca ici itigũcoka ituthondekere barabara na kana raro, tũgũcoka tũregũciĩruta. Kana tiguo andũ aitũ? Wakorwo nĩ maraceria tũregũciĩruta. Ũndũ wa kerĩ, ta rĩu nĩkuo tũrarira nyoni. Nĩ twatiganĩirio gũkũ, tũtũraga mĩgũnda tũreraga nyoni, na kũna ndege ciagĩrĩirwo nĩ kũrera nyoni na mbĩa ikĩiyũra gũkũ. Tũtũrĩte tũgiagwo nĩ irumbwa kemuri ndĩrĩ yathira, na tũrauga no nginya tũrutĩrwo wĩra na mĩcere ya kũretwo kuma nja. Koguo ndĩrauga ũmũthĩ no nginya thirikari na minister okĩre atũrutĩre wĩra, kana tiguo? Nataka niongee kidogo kwa Kiswahili kwa sababu jana kulikuwa na mambo ya aibu. Nianze kusema ya kwamba yaliyosemwa na Riggy G naiunga mkono, na niseme ya kwamba ni aibu, hakuna mtu asiyofaa na asiyofaa kafaa. Na ile kudhalilishwa tulionyeshwa jana na gavana Waiguru ni alitufanya aibu kubwa sana.
Na niseme ya kwamba maskini hashauriwi, na kuna siku itafika wanaoona kama ni maskini pia waweze kubarikiwa. Na majue ya kwamba Mungu ako na tabia ya kumbariki yeyote bila kuuliza yeyote mahali popote, kwa sababu ni wetu sisi sote. Na kwa hivyo nasema siku ya leo ile mambo ambayo ilifanyika jana ni mambo ya aibu sana. Na kwa hayo mengi na machache, ningependa kuleta apologies ya Gaceri. Nimwendete Gaceri? Nimwendete Gaceri? Nyonia ina njara Gaceri, Gaceri, Gaceri. Gaceri ndekuo umuthi ni undu wa maundu aria monekire. Na nikimalizia, nataka niseme Mungu si Athumani, kwa sababu wanaonyimana mtaji gavana ili kuhakikisha wamama wetu wamefilisika ili wasipate nafasi, ili waweze kutumika vibaya, siku zako zitaisha. Kwa hivyo nasema tunampenda sana na tukuthio na mbere na kumunyitira andu a Mwea, ni tumwendete muno. Harambee! Harambee! Aende asiende? Nyau nyau ama pole pole? Ashenyetwe ashenyetwe?
Haya, niko na MCA wetu wa pale Baragwi, MCA Mathenge, kijana shupavu.
He. Mwea e. Mwea. Mwea e. Mwea. Unajua Kasongo na gavana wangu jana wamepanga ati Riggy G hata kuja hapa Kirinyaga County. Hapa ni Bomet. Hapa ni Kirinyaga ama ni Bomet? Hapa ni Sugoi ama ni Kirinyaga? Hapa ni wapi? Mnaambia Kasongo hapa ni wapi? Mmesema Riggy G hapa ni kwake nyumbani. Komondo akwenderia Rigathi wa Gachagua guoya. Andu aitu a Kirinyaga. Mimi nataka kuambia Kasongo na gavana wangu lazima tuheshimu akina mama wa Kirinyaga County. Ndongegorera ciana na atumia maitũ chang'aa magakomaga rami igũrũ. Mnataka endelea kununua chang'aa? Wakina mama wapewe heshima. Na mimi nakumbuka wakati Gacheri alipigwa na mawe akanyoroa nywele, hawakufanya maandamano. Wakati stadium ya Majenzi haijafunguliwa hapa kwetu Mwea, hawafanyi maandamano. Kwa hivyo nataka kusema watu wetu wapewe heshima. Na njũrie andũ aitũ a Kirinyaga, atongoria monde arĩa marenda itĩ cia national, cira witũ na Rigathi wa Gachagua na ninde na ukuria igoti-inĩ, na hiyo kesi yake itapita, na Rigathi Gachagua atasimama kiti ya rais. Mtasimama na Rigathi Gachagua. Sasa niwaulize 2027 watu wangu, mkipewa Rigathi na Kasongo mtachagua nani? Mkipewa Rigathi na Kasongo mtachagua nani? Ni nani kingpin wetu hapa Mount Kenya? Ni nani kingpin wetu hapa Mount Kenya? Yule anataka kitu kutoka Nairobi ama Kisii ama mahali popote. Ukikuja Mlima Kenya lazima utafute Rigathi Gachagua. Mlango ya Mount Kenya ni Rigathi Gachagua. Ngai wa mwamurathime na nĩndĩmwendete. Asante.
Haya, harambee, harambee. Niko na Gitungati yetu kutoka Nyandarua, Senator John Methu.
Kirinyaga oye! Hey! Kaĩ mũrĩ aingĩ atĩa? Ah, reke ndũgame haha tuonane na inyuĩ wega. Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Harambee! Hapana, hapana, hapana. Bado mimi nataka nikisema harambee, weka kidole juu, sema one term kubwa. Kama William Ruto anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Kirinyaga harambee! Harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende?
Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Wacha nione watu wanasema aende, aende, aende. Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza. Kasongo. Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Wewe William Ruto. Wewe William Ruto. Unajua mimi najua tukienda mkutano ile kamera pale ndio William Ruto anaangalia. Ndio kwa sababu mimi simuogopi, namwambia wewe William Ruto, wewe. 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 Wewe William Ruto wewe. Wakati huu sisi watu ya Kirinyaga, watu ya Mount Kenya, wakati sisi tukiungana, wewe unatuita wa kabila. Wewe ukienda kutafuta watu wenu unasema ni umoja wa taifa. Wewe William Ruto wewe unafikiria sisi ni wajinga sana. Sisi watu wa Mount Kenya tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Kama tunaweza kufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe. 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 Wewe William Ruto wewe. Kama tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tutakufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, wewe William Ruto, wacha kushinda hapa ukijisumbua, ukilialia, ukizunguka, kwa sababu iko watu kidogo umepatia pesa hapa wakosea kina mama wetu heshima. Ati mimi jana niliona mtu anaitwa governor, governor mzima anaambia kina mama ndio niwapatie pesa shilingi 500, lazima mlale kwa barabara na mjigaragarie. Wewe, we, wewe, wewe, we, hata kama umetukosea heshima, hata kama umetukosea heshima, wewe lazima uheshimu kina mama. Niguo kana tiguo? Na mambo ya huyu ambaye anakosea kina mama heshima, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, kama ni kijana, mambo yake ni kufinish. Mambo yake ni kufinish. Aende asiende? Mimi nataka niwashukuru kwa kuchagua kijana shupavu sana, seneta wa hapa, Seneta Murango. Hau ha Murango mamutiagoire. Niguo kana tiguo? Murango ni ako sawa, yuko sawa? Ako sawa, yuko sawa? Mnampangiaje? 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 Wacha nione watu wanasema Murango governor, governor, governor. Ili tupate viongozi ambao wanaweza letea sisi kama jamii, kama watu ya Kirinyaga, watu wanaweza tuletea heshima. Mwisho, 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 huyu kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa mimi nataka nikuulize wewe William Ruto, unasema unajua hesabu. Juzi ulikuwa unatuita sisi ati hatujui hesabu. Wewe ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya ulipata kura milioni 7. Kura milioni 4 ulitoa Mount Kenya. Siku ile ulikuwa unazunguka hapa Mount Kenya ukilia, ukimwaga kamasi na machozi pamoja ya kukimbizwa na Uhuru Kenyatta. Mwanaume mmoja ndiye alisimama na wewe. Mwanaume mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Sasa kama nyinyi mnaweza fanya mtu ya kutoka huko Rift Valley awe rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Rigathi mnampangiaje? Mnampangiaje? Rigathi mnampangiaje? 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 Akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Wapi watu wanasema Rigathi, Rigathi, Rigathi?
Na mimi Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Na mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua, unaona leo nimekuja mpaka nimechana nywele. Mimi nataka ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na sio siku nyingi, sio siku nyingi, siku 5, unipatie kazi ya kuwa rais wa kazi hii ya interior. Siku 5. Siku ngapi? Nipewe nisipewe? Nipewe nisipewe? Kazi yangu itakuwa ni kushika mwizi, mtu aliua watoto yetu, mtu anaitwa William Ruto, mimi niweke ndani. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Mimi nikishamaliza kufunga yeye, mimi naendelea na kazi nyingine na mambo yote itakuwa sawa sawa. Asanteni sana watu wa Kirinyaga, Mwathani amũrathime.
Harambee! Kasongo aende asiende? Mary Maige aende asiende? Sasa niko na area MCA ako wapi? Haya, huyu kijana hapo.
Harambee! Harambee! Riggy G, umefika. Tunataka tukaribishe president wa sita wa Kenya ambaye ni Riggy G. Riggy G, karibu sana. Hapa kunaitwa Tebere, na Tebere tunasema one term. Nikisema one term, nikisema harambee mnasema one term. Harambee mnasema Kasongo one term, si ndio? Harambee! Harambee! Nake Karega, Riggy G, wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio kingpin, wewe ndio tunafuata, na mtu yoyote ambaye hakufuati ajue ako hatarini. Mimi nasikiliza hawa, mahali wataenda hapo ndipo tutaenda. Wakienda kwa shimo, nitakuwa kwa shimo. Tukipanda mlima, tutapanda pamoja na wewe. Na usijali na hao watu wanapiga kelele. Wewe ndiye wetu na hakuna mtu mwingine. Tegua andũ a Tebere. Kasongo, harambee! Harambee! Ngai wa muoyo amũrathime.
Tuko hii kiti ya Mwea. Ngoja kidogo. Tuko na huyu Wangechi wa Roy ambaye anataka kiti ya Mwea.
Wangeci! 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 Riggy G! Riggy G! DCP! DCP! Haya, haya, huyu ndiye Wangechi wa Roe anayeomba kura 2027 kukuwa mbunge wa Mwea. Mimi niko na message mbili peke yake. Kana ndina maundu merĩ ma kũmwĩra ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere, kina youth muko, wanarika mko, Gen Z mko, nionyesheni hivi Gen Z. Na kina mama mko. Wacha niwaambie, jana sikulala na ile kakoroko ndũratũmire ira ndigakome nĩ mbica ĩrĩa ĩratrendaga ya atumia makĩgaragaria. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Riggy G akoragwo supporter wa atumia. Nĩ mũretĩkania nani? Riggy G ni supporter wa akina nani? Na Riggy G ni baba ya Gen Z. Riggy G ni baba ya nani? Msikubali kutumiwa na wanasiasa. Msikubali kutumiwa sababu ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ ayuthi tũmagĩe wĩra, nĩguo? Ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ andũ a Mwea magĩe maĩ, nĩguo? Ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ andũ a Mwea magĩe thoko ya mũcere wao, nĩguo? Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũtũmĩrwo. Na ndĩramera atĩrĩrĩ, Wangeci ũyũ mũrona arũgamĩte aba Ndendagĩrio guoya. Atĩ ndekaga atĩa? Wangeci nĩ njamba ti njamba? Wangeci nĩ njamba ti njamba? Wamama mwa!
Asante.
Wamama mwa! Riggy G, nikimaliza, akina mama juu ya vile kulifanyika jana, waliniambia ukikuja na sababu ni marenda umenye atumia Mwea ni mateete athuri ao, atumia ni mateete ũtongoria, marauga no nginya makurehere kamucere ũtwarĩre Pastor Dorcas na atumia acio meayanai mũcere ũcio nĩ wa Riggy G. Peana hiyo mchele hapo, peana yote, ipeanwe hapo, mchele ipeanwe hapo, mchele ipeanwe hapo. Harambee! Harambee! Wangeci nĩ mũiganu kana ti mũiganu? Wangeci ni fire, si fire? Wangeci ametosha, hajatosha? Mbarikiwe sana na mwambie Riggy G tunampenda na kiama gũkũ nĩ DCP. Ngai wa Mwea mũrathime mũno.
Asante. Tuko na huyu kijana anaitwa Ken, pia anataka kiti cha bunge.
Harambee! Harambee! Mwea tunasemaje? Mwea oya! Mwea oya! Mwea inasema one term. Riggy G, karibu sana hapa Ngurubani. Hawa vijana na wazee walituma nikuje kwako, wakaniambia nikulete hapa Ngurubani, si ndio watu wetu? Si nimemleta hapa? Si amesikia mashida hapa? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Meremengi aende ama asiende? Aende, aende kabisa, si ndio watu wetu? Mimi kwa majina njĩtagwo Kennedy Mũrĩmi, ĩngĩ manjũĩ ta Mũrĩmi. Harambee! Harambee! Niĩ Keni ararũĩrĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Mwea constituency. Harambee! Harambee! Na ndĩmwĩre andũ aitũ ma Mwea, ta rĩu mũcere ndĩmwĩre kaũndũ, njarie kana ndikarie? Njuge kaũndũ ndikarie? Njuge atĩrĩrĩ, mũcere thaa ici ũmũthĩ ũreka atĩa? Ũragumĩra store. Harambee! Harambee! Kwa hivyo 2027 ni Keni na Riggy G.
Asante.
Harambee! Na tuko pamoja.
Tuko na Josephat. Wapi Josephat anataka kiti ya Mwea? Ngoja kidogo. Wapi Josephat anataka kiti cha mbunge?
Harambee! Andũ a Mwea mũrĩega? Gen Z godha! Godha! Hapa Mwea mnasemaje? Kwa majina naitwa Josephat Kuria. Na mimi naomba kiti ya MP hapa Mwea constituency. Wapi nduru ya Gen Z wewe? Hey, hey, hey. Sasa nataka niulize nyinyi. Nataka niulize nyinyi. Watu wa Mwea. Nataka niulize nyinyi. Mutanipa hiyo kiti ya MP? Wangapi wanataka Gen Z? Wangapi wanataka Gen Z? Tunasema Mary Mainge ni one.
Asante. Thank you. MCA hapo wa Kerugoya.
Oe! Halo, halo! Halo, halo! Harambee! Harambee! Nataka mseme mpaka Kasongo asikie na watu pale nimechaguliwa Kerugoya wasikie. Harambee! Harambee! Riggy G, umepewa mchele. Lakini ni pia ni vizuri tumuimbie kawimbo ka hapa Kirinyaga, si ni kweli? Nĩ mũĩ karwĩmbo karĩa keinago ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Nĩ mũkoĩ? Ndĩrenda tũkĩine ũndũ ũngĩ. Ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kasongo, ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kasongo, Rigathi akĩnjoya, Akirehe kĩama kĩa DCP kwa Kasongo. Agasongo. Tucokere. Ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kasongo. Ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kasongo. Rigathi akĩnjoya akĩhe kĩama kĩa DCP kwa Kasongo. Ĩkai ũguo kwa Kasongo. Kwa Kasongo. Kwa Waiguru. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, nĩndĩronire ũkĩrĩra atĩ ũkĩgiria maithori. Nawe ngavana Waiguru, ndĩronire niliona ukilia ati umeshambuliwa. Waambieni mkiwaona hiyo machozi wanalia, wabakisha kidogo 2027 mayangai mukarĩra mathire kĩongo. Ate makarĩra meke atĩa? Makarĩra meke atĩa? Wewe Waiguru rĩrĩa wabũrire Gaceri ndwarĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia, ndwarĩ ũĩ ũcio nĩ mũtumia. Na Riggy G, wachana na Waiguru. Huyo mimi na Mathenge, sisi ndiyo dawa yake. Sisi ndiyo dawa ya dawa ameweka mahospitali. Koguo matigana na mũthiuri ũrĩkũ? Kasongo na Waiguru 2027 ni kufinish. 2027 ni kufinish. Na mapangale, onyesheni mapangale.
Haya, asante.
Mapangale, asante.
MCA wa Wamomo wako wapi? Wamomo MCA yako? MCA wa Wamomo wako? Haya, kama yuko MCA wa Kangai Ward. MCA wa? Haya, endelea.
Halo? Halo? Niĩ njĩtagwo Maureen Kori, naitisha kiti ya MCA Gathigiriri, na tunasema term ni ngapi? Semeni one term. One term. Asanteni sana.
Wapi huyo MCA mwingine sitting? Ama ako wapi? Ako wapi MCA sitting?
Mwea Mwea mweku nenye mumerete ogu. Mi niko na mambo tu mawili. Jambo ya kwanza ni kuambia vijana wachukue kura. Mnachukua kura? Nĩmũkuoya kura? Nĩmũgwĩtĩkĩra kuoya kura? Nĩgetha tũthengie ũtongoria ũrĩa mũru. Alafu jambo ya pili ni jana. Jana tuliaibika sana kama wamama wa Kirinyaga. Nĩmũracambire? Nĩmũracambire ira? No nyende kũria gavana Waiguru atĩrĩrĩ, atige kũbũthĩra atumia ma Kirinyaga o? Atige kũmabũthĩra o? Na wakorwo nĩ werwa Riggy G nĩ arumanire ĩ, ũkambera ũkuga atĩrĩrĩ, wambere wone ka video kau aratuĩka nĩ arumani, tondu ndatikĩrĩria ka video kau gũtĩ vandũ Riggy G arumire atumia. Riggy G anapenda wamama, apendi wamama? Anaheshimu wamama, aheshimu wamama? How I wish hawa mama walikuwa na how I wish hawa mama walikuwa huko kwa barabara. Takoro ningi marakiandamanaga nĩ kuga gũte ndawa bingono tone kwĩna kĩboto. Kwĩna ndawa thibitarĩ?
Asante.
Kwĩna ndawa thibitarĩ? Saa Mungu abariki.
Wapi Kehea Junior? Kehea Junior anataka kiti ya MCA. Na Moses Deri akuwe tayari.
Harambee! Harambee! Mimi ndiye Kehia wa Tebere. Sawa sawa. Na mimi naitisha kiti ya MC hapa Tebere. Na mimi nataka kuambia Kasongo, wewe umechukua hizi vitambulisho zetu, umeanza kutulipisha kuchukua kitambulisho. Na sisi tukiweka yeye chini 2027, hiyo unipatie kazi Riggy G. Mimi ndo nitende hiyo kitambulisho yake, akae bila kitambulisho. Ama namna gani? Aende asiende?
Asante.
Afinywe asifinywe?
Moses Deri.
Kehia.
Moses Deri hapo.
Gen Z hoye! Gen Z top shotter, wapi top shotter ya Gen Z? Top shotter, top shotter, top shotter. Riggy G eh! Riggy G ya! Morango eh! Gacheri eh! Mathenge eh! Kwa majina mimi naitwa Moses Nderi, natoka Kiamanyeki. Mimi ndo the next MCA Tebere. Wapi nduru ya Gen Z, Gen Z, Gen Z?
Asante sana. Haya.
Nikimaliza Iko mama anaitwa Waiguru alitudanganya ati Uhuru atakuwa analala hapa. Aende asiende? Aende asiende? Moses Nderi, MCA 2027.
Asante.
Asante.
Haya, Mwea oi. Mwea oi. Andũ aitũ nĩtwaiguithania. Nĩtwaiguithania.